Anasema sinfani min ahli nnar, makundi mawili ni katika makundi ya watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sijapata kuwaona. Yani wakati wa Mtume walikuwa hawajaja bado duniani, lakini yeye keshaelekezwa na Mwenyezi Mungu kuna makundi ya mawili yatakuja duniani. Qaumun, litakuja kundi maahum siyat, linatembea na bakora, kaaznabil baqar, kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, watakuwa wanawapiga nazo watu zile bakora. Si ndio wale wakoloni waliokuwa wakiwapiga wazee wetu kwa ajili ya kodi ya kichwa? Ndio Mtume aliyowaona wale. Alafu akasema kundi la pili, wanisaon, watakuja wanawake kasiyat, wanavaa ariyat, lakini kisheria ya dini wako uchi, wanavaa lakini wako uchi. Mailat mumilat, wanatembea kwa kuvunja vunja viungo, yani kuwavutia wanaume. Mtu anakohoa bila kuwa na kikohozi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tadhani simba kaona kundi la mbuzi. Subhanallah. Ruusuhunna, vichwa vyao wanawake hao, kaasnimati lbukhti lmaila, ni kama nundu ya ngamia alozeeka. Maana ngamia akizeeka tu nundu inafanyaje? Inapinda upande mmoja. Ndio vile vitu wanavyosukia kichwani, haramu zile. Rasta haramu. Rasta kusukia mwanamke ni haramun mutlaqan, haramun mutlaq. Haramun mutlaq. Hata nyuzi tu, nyuzi hizi kuunganisha na nywele haramu. Wewe Muislamu mzima uelewi hiyo. Kapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaungaunga vitu, kichwa kinakuwa kikubwa, alafu kinapinda upande mmoja, kaasnimati lbukhti lmaila. Mtume anasema uongo nafikiri? Anasema la yadkhulna aljanna, wanawake hawa peponi hawaingii siku ya Kiyama, wala yajidna rihaha, hata ile harufu ya pepo hawatoipata. Wa inna rihaha la yujadu min masirata kadha wa kadha, katika riwaya nyingine masirata 500 am, kutoka watakapokuwa wao mpaka kwenye harufu ya pepo. Sikwambii kwenye mlango wa pepo, harufu ya pepo urefu wake mwendo wa miaka 500 kwa urefu wa mwendo wa mshale.
Darul Ilmi, elimika ujenge imani.